Mtazamaji wa LB Media, leo nimeamua tu nikupenyezee habari mpenyezo ambazo pengine labda ulikuwa hujawahi kuzijua na hujawahi kusikia. Jiji la Mwanza wanaita Rock City. Ni kweli kabisa, ukifika Mwanza mawe mpaka wewe mwenyewe utashangaa, utasema du, hii ndo nchi sasa ambayo kuna kila aina ya mawe. Mawe ni mengi kupita maelezo. Kwanza icon ya Mwanza ni jiwe lenyewe linaitwa Bismarck Rock, ambalo jiwe lipo katikati ya ziwa Victoria, ambalo lilikuwa ni mwanzo mwa karne nyingi zilizopita huko nyuma. Bismarck ni mkoloni na mtawala wa Ujerumani ambaye yeye aliamua kulipa jina hilo, hilo jiwe akalipa jina lake la Bismarck, na mpaka leo hii kuna sehemu inaitwa Bismarck Rock ndani ya ziwa Victoria ambayo ipo mjini kabisa mwa jiji la Mwanza, yani Rock City. Ukiachana na hiyo icon ya jiwe la Bismarck Rock, bali kuna mawe mengine mengi ambayo Mwanza, kila jiwe ambalo linapatikana Mwanza lina jina lake. Kuna jiwe linaitwa Nyakubelega, jiwe kuu. Ukizungukazunguka sana unakutana jiwe linaitwa jiwe mahaba. Ukiendelea kuzunguka unakutana jiwe linaitwa Kiss Rock. I say, yani Mwanza ni hatari sana. Kuna majina kila jiwe lililopo mazingira ya hapa lina jina lake. Kuna jiwe kuu, jiwe linalocheza, jiwe linaloongea, kila mawe yapo huku Mwanza. Kwa hiyo sasa, ndugu mtazamaji wa LB Media, jambo moja tu la kukusini kwamba uweze kutembelea Rock City, mji wenye mawe. Mawe ni mengi, mawe ni mengi, ambapo hadi wakazi wenyewe tu wa Mwanza wanaamua kujenga nyumba zao kwenye mawe, katikati ya mawe, katikati ya jiwe kubwa, jiwe inajengwa nyumba. Sasa hapo unabaki tu unajiuliza, je, hapo choo kinakaa maeneo gani? Hilo sio swala kujiuliza kabisa, wenyewe wanajua namna ya kujenga, wanajenga kitaalamu kila kitu ambacho kinakuwepo mazingira hapo kinahakikisha kinakuwepo, kama vile toilet lazima ziwepo, mabafu lazima yawepo, sehemu ya kufugia hata kuku, kila kitu kinakuwepo sawa sawa kabisa. Usiwaze kuhusiana na hicho kitu. Wenzetu wa Mwanza hawawazi kabisa na wanakaa kwa amani. Hata watoto nakuta labda wanacheza huko kwenye nyumba zao juu, watoto wanacheza kabisa bila hata wasiwasi, hawaanguki, hawadondoki. Ni kama mtoto tu wa nyani ambavyo anaambiwa na mama yake shika, na anashika kweli kweli, hawezi kudondoka wala kufanyeje. Hiyo ndiyo ilikuwa habari njema mwana LB Media ambalo nataka nikupenyezee ili ukifika Mwanza usishikwe na butwa wala usishangae kwamba imekuwaje namna gani hii, mbona naona watoto wanacheza juu ya mawe na wala hawahofii. Hiyo ni kawaida yao na wanajua kabisa kwamba hiyo pengine ndo michezo yao, yani wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka, wanafanya kila kitu kile wanachofanya wao, wanaona wako vizuri kabisa. Sasa ulikuwa na mimi Mwazembe Nkope na hii ni LB Media. Usisahau kusubscribe, kulike, comment ili wa kwanza kupata madini kupitia LB Media. Bye bye mpaka wakati mwingine.